Mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, nyoosha mkono wako ukatende makuu katikati yetu, na watu wapate kuona mkono wako unaokwenda pamoja nasi tunapopita katika magumu, tunapojaribiwa, tunapokutana na vita, tunapokutana na watesi, mkono wako upigane mbele yetu na ukatume mavu mbele za maadui yetu wakakimbie, na kila neno baya waliolinena litatakwa. Lakini Mungu, situhukumu wala tusihesabie adhabu wala hukumu kwa sababu ya maneno tuliyoyasema. Baba, ninaomba rehema kwa kanisa lako, ninaomba rehema kwa ajili ya waimbaji, ninaomba msamaha kwa ajili ya mambo yote ambayo yameendelea. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako tunaomba, amen. Haleluya. Mimi sitasoma vitabu, ila nitakwambia vitabu vya kusoma, ila nitatoa vitu vichache. Ukisoma kitabu cha Wafilipi kuanzia sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka 25, kuna neno pale. Ukisoma kitabu cha Timotheo wa pili kuanzia sura ya 4 mstari wa 14 na kuendelea mpaka mstari wa 26. Yakobo 4 kuanzia mstari wa kwanza. Tasoma kidogo tu hapo, alafu baadaye nitaenda kufafanusha. Hivyo vitabu uvisome wewe. Sawa sawa, eh? Yakobo anasema vita vyatoka wapi na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamuwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kama ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Au mwadhani ya kwamba maandiko yasema bure, huyo Roho akaaye ndani yetu hututamani kiasi cha kuona wivu, lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu wapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia. Mkaribieni Mungu, naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu, enyi wenye nia mbili. Bwana Yesu asifiwe. Nitazungumzia mtu mwenye maneno, anayependa kusema maneno. Ukiona mtu ni msemaji sana sana, kaa naye mbali, kwa sababu maneno yanaleta fitina, maneno yanaleta chuki, maneno yanaleta wivu. Na mtu mwenye maneno mengi hana kitu. Angalia watu wanaofanya vitu vingi vikubwa, huwezi kuwasikia wakisema. Unyamaza, utafakari, hufikiri na hufanya mambo yao kwa mafanikio. Lakini mtu mwenye makelele, mwenye maneno mengi, huwa hafanikiwi kwenye maisha yake. Anasema mwaomba wala hamna kitu, mwatamani wala hampati, kwa sababu ya maneno. Maneno yanasababisha vita, maneno yanaleta uchongezi, maneno yanatengeneza migogoro. Tujilinde sana na maneno, wana wa Mungu. Kuna watu wanaweza kujua historia yangu mimi mpaka nilikozaliwa, wakati hawanijui hata moja. Siku moja wakati tukiwa kijijini pale, wakati wanauhifadhi mwili wa baba yangu, yule paroko aliyekuwa anaendesha misa alinishangaza sana. Anaongea kama jinsi ananifahamu, alafu mimi namzidi umri, ni mtoto kwangu, alafu anazungumza maneno yangu mimi, hanijui mimi na uhusiano wangu na baba. Kajazwa maneno na yeye kasimama kuyahubiri. Biblia inasema Yesu hatasikia neno akalihubiri. Na Yesu hakubeba maneno ya watu akaanza kuyahubiri. Nikiwa kama kiongozi ninayochunga kanisa na roho za watu, sio vema mimi nikabeba maneno alafu yakawa ndio muhtasari wa mafundisho na nikasimamia hayo. Niliposimama, niliposhika maiki, nilisema hivi: usilolijua usiliseme. Si kila jambo unalolisikia unaweza kulivalisha gauni. Mimi kama hujui historia yangu, nyamaza. Na hauna sababu ya kuijua historia yangu. We mjue Yesu aliyekuokoa basi. Mimi kesho nitaondoka, utakuwa unanibeba na nilishaondoka na ulishanisema. Watu kama humu walikuwa wananisema, lakini wameshangaa bado nipo. Bado maneno yao hayakunikatisha tamaa. Na wewe maneno yasikukatishe tamaa. Wacha waseme. Wacha waseme. Ndoa za watu zimevunjika kwa sababu ya maneno. Mahusiano ya watu yamevunjika kwa sababu ya maneno. Watu wamekufa kwa sababu ya maneno, akiwemo mke wangu. Ni maneno watu walikuwa wanamjaza, wanamwambia. Mtu anapiga simu kabisa, ananunua vocha. Mama, nikwambie leo aliyeingia ofisini kwake leo kabebwa kwenye gari. Mama wa watu kajaa sumu. Maneno yanaua. Msiwe watu kwa maneno yenu, na usikubali kubeba maneno utakayoambiwa. Mimi ukiniambia neno baya nalinyamazia, nalipush, tupa huko nje lisije likanijeruhi. Maneno yanajeruhi, wapendwa. Leo wengine mmeacha ndoa zenu, mmeacha waume zenu kwa sababu ya maneno. Leo mmelaniwa na wazazi wenu kwa sababu ya maneno. Maneno ni sumu, maneno yanaua, maneno yanasababisha vita, uchongezi. Biblia inasema moto hauwezi kuwaka kama hakuna mtu anayechochea kuni. Kwa hiyo maneno ni sawasawa na kuni na mafuta ili kueneza ubaya. Tutashinda vita vya maneno. Tutashinda vita. Ninajua kuna watu wamekusemea mabaya, hata wazazi wako kuna maneno waliokuambia. Tutayashinda maneno yote waliyosema. Maadui zako wanayoyasema, tutayashinda maneno hayo. Kuna kitu kwenye lugha ya Kiingereza kinaitwa affirmation. Affirmation, kitu wanachokisema tofauti, wewe unakigeuza kinakuwa cha baraka kwako. Wewe mwenyewe unakuwa affirmed mwenyewe, unajihakikishia kwamba mimi walichosema sicho.
Mimi siko hivyo. Mungu alishanibariki. Wakinilaani mimi sio mtu wa laana, mimi ni wa baraka. Tayari maneno yao yanakosa nguvu. Leo tutayamaliza maneno yote ambayo yalikuwa nakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja niwaulize. Hivi si mmeona rais wanavyomchora kwenye makatuni, wanavyomtukana? Ameokoka? Ameokoka? Nauliza, kaokoka? Lakini anajua hao wanataka kunikatisha tamaa nisiende kule kula ukuku. Wanazuia nisiende kula nini? Bado nina umri wa kula nini? Anaziba masikio, anaendelea. Nyie semeni, usiku mtalala, anaendelea. Kesho atamuona anaapishwa, maneno yameisha. Sasa kama watu wa dunia wana uwezo wa kuzuia maneno yasiwaathiri mioyo yao, Wakristo wengi wakisikia maneno yanaanza kuwachanganya, anaacha na kanisa, anaacha na huduma. Uwe na moyo mkuu. Uwe na moyo. Mimi nilikuwa niko tayari kuondoka, nikasema nimechoka na maneno yao hayo. Nirudi mimi nijirudie Dar es Salaam, nitakuwa nachukua hela za kupanga panga hapo kidogo, napata na tukazi, maisha yanaendelea. Basi ningewakabidhi tu nikaondoka. Lakini Mungu akasema, sijakuita usikilize nilichokuitia ndicho usimame nacho. Kama Mungu amekuita kuokoka, basi okoka, umpendeze Mungu, uyafanye mapenzi yake. Usikubali vita vya maneno vikushinde. Vita vya maneno ni vibaya, wapendwa. Vita vya maneno ni vibaya. Yaani mtu anaweza akaanzisha jambo ambalo halipo, alafu wewe likaanza kukuchanganya, likachukua mfumo wa maisha yako wote, akili, hata tabia yako, vyote vikaondoka. Kwa sababu umesikia ukayameza. Usikubali kumeza sumu. Sumu inaua. Siku moja niliwahi kufundisha nikasema, kama unasema sumu haiui, onja. Sumu haionjwi, maneno ni sumu. Maneno ni nini? Sumu. Usikubali maneno. Usikubali nini? Kumeza maneno yoyote. Yatakuharibia future yako. Kuna watu hapa mimba zao zimebebwa na watu. Yaani mtu amebeba mimba yako, anatembea nayo. Kuna mtu amebeba ndoa yako, anatembea nayo. Kuna mtu amebeba kazi yako, anatembea nayo. Kuna mtu anabeba watoto wako, anatembea nao tu. Unashangaa watoto hawaeleweki. Kuna mtu anayewabeba. Ayayayaya. Leo tutashinda vita vya maneno vinavyobeba vitu vyako, watoto wako. Unasikia hatafanikiwa, kakubeba huyu. Mwanae hata akisoma atakuwa bure. Maneno hayo. Kabeba mtoto wako, kabeba hatima yako, kabeba kazi yako, kabeba baraka zako, kabeba mafanikio yako. Puuza, kataa, tuyashinde. Mimi ningekubali. Kevin amekuwa ushuhuda kwangu. Hakuna mtoto aliyenihangaisha kama Kevin. Maneno niliyoyasikia, watu walivyokuwa wanasema, wanasema kalogwa. Aliyemloga nani? Wamemtoa kafara. Nani kamtoa kafara? Wengine wakasema suna baba yake kajenga kanisa, ni yeye kamtoa yule, asioe, asifanikiwe, asome tu, aishie ishie. Nikamziba masikio kwa sababu mimi sijui chochote. Lile usiolijua lisikuumize, wacha waseme. Wacha. Unajua kilichofanyika juzi, alishauriwa kwamba kakae nyumbani, usikae kule kwako. Kweli kaenda. Wewe kalala siku ya kwanza, ya pili mimi napigiwa simu na mdogo wake. Kevi kafanya nini?
Kaenda kununua sijui nini pale. Habari zimeshafika huku. Kevi kanunua si kitu gani, kafanyaje, nikasema wewe unapajua hapo nyumbani ndiko waliko kuharibia kwa sababu ya maneno. Na ulikuwa unasikiliza maneno. Walikuchelewesha kwa sababu ulikuwa unasikia maneno. Toka mahali ambako watu walikuharibu au uliharibikia, toka, nenda kakae sehemu nyingine wasikokujua. Upunguze maneno na maneno na midomo ya watu. Kweli siku hiyo Jumanne wakahama, Jumatatu wakahama, wako peace. Wanasema sasa hivi tumetengeneza na nyumba yetu, tumeba. Kasa kwanza nani atakaye kufuatilia fuatilia mambo yako? Usilolijua ni usiku wa giza. Na watu ndio maana mimi naishi kivyangu vyangu, na wewe ishi kivyako vyako, watu wasikuandame. Ndio maana unatakiwa unyamaze hata unapotoka nyumbani kwako, usiage, kimya kimya. Umeenda sokoni wasione. Kwa watu wanasema hivi, asiyejua ulichobeba hajui kilichoko mfukoni. Unaanza, oh, jirani, naenda kununua mboga. Mboga gani? Matembele. Anaanza, oh, siku hizi anaanza kununua matembele. Kaishiwa mwenzetu. Unaona sasa anaanza kununua matembele. Alikuwa analinga mno. Tayari maneno yanaanza kusambaa. Ukiyasikia si anakuvunja moyo. Utasema huyu mtu ndiye nimemwaga yeye, maneno yametoka kwake. Epukana na watu wa maneno, wenye midomo ya hila, waepuke. Maombi yangu leo, uyashinde maneno na mashindano ya maneno. Shinda kabisa. Ndio maana unaona watu wengi wakifanya vitu vyao wanafanyia mbali. Usifungue duka nyumbani kwako. Unaenda wewe, nimepata mtaji, unafungulia nyumbani. Fungulia mbali wasijue unafanya kazi gani. Unatoka unaenda dukani, hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Na msitumie majina yenu. Ukiandika biashara usitumie jina la Mwemezi, andika jina lingine. Sikiliza, ngoja niwachekeshe. Ile petrol station ile pale. Ile petrol station ile, si mnaiona pale? Wanasema mjini ya Mwemezi ile. Wanasema mwenye petrol station akijua kwamba wanasema petrol station, sana anaweza akaja kuniua. Sema jamaa anajidai petrol station yake wakati ni ya kwangu. Watu wanabishana, petrol station ya Mwemezi ile. Maneno. Mimi sina petrol station na wala siwazi hata kuwa nayo. Wacha waseme waniongezee tu. Natabiri mambo ya ujinga hayo. Sasa hata wakitabiri ni vya kwako. Na mimi nipandishe mabega eti vyangu vyangu, vyako vya wapi? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa makini sana na maneno. Maneno yanaleta uchongezi, maneno yanaleta fitina, maneno yanaleta chuki, maneno yanaleta vita. Hakuna kitu kibaya kama maneno. Unaona mataifa yote wanagombana, wanapigana, wanatengeneza silaha, ni maneno. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kushinda vita vya maneno ni kunyamaza. Kufanyaje? Kunyamaza. Nilipojenga kanyumba pale, wale Wasabato wakawa wa kwanza kuwa wanaingia mle ndani wanaangalia, kazuri, hawa. So mimi kwao nimeshaenda. Zungusha ukuta. Sasa hivi wanapaangalia, jamani. Funga midomo yao. Jifiche ila waone matokeo.
Waone bati, lakini wasijue ndani kuna nini. Sio unanunua kila kitu unaanza kuwaita jamani njoo muone. Hey, mimi ukiona nimekufikisha chumbani kwangu nikakuonyesha, kuna kitu nakufundisha. Sikuiti ili uje uone uwaze ukasema jamani kitanda cha baba kiko hivi. Kuna kitu nataka nikufundishe. Yakobo anauliza vita vyatoka wapi? Vita vinatokana na maneno. Na ukiona kanisa limeanza majungu, ukiona Wakristo wameanza majungu, hawana kitu. Shida ndizo zinazowasumbua. Mtu mwenye maneno hana cha kufanya. Ukiona mtu mwenye kazi yake hana muda wa kuongea habari za mtu, hana muda wa kuongea siku ya wananchi, siku ya makoro, hana muda, hana muda. Yuko busy na mambo yake. Unawaza kesho nitafanya nini? Kesho nifanye nini? Kesho kutwa nifanye nini? Nimuone nani anipe ushauri juu ya jambo langu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nyumbani kwangu pale wanafunzi wengi wanapenda kuja kukaa kwangu, lakini kuna wakati mwingine na Sara anawafukuza. Wewe wamekuja wawili wanaletana sita, na wote wanataka walale kitanda hicho hicho. Hapa wanatafuta umbea hapa. Utalalaje kitanda kimoja watu sita? Simurudi kwenu bana. Ukisema sema anafukuza watoto wetu, lakini maneno debe tupu aliache kutika. Mtu mwenye maneno aache kusema bwana. Mwenye maneno aache kusema. Atatafuta cha kusema hata kama akipo. Wewe ulishawahi kuona makalio yametulia? Watu wa ushuzi lazima ujambe tu. Kwa sababu yameumbwa hivyo hivyo. Ndio maana ameyaweka nyuma yasikae mbele. Ni kweli eti Mungu aliyaweka nyuma kwa sababu hayana maana. Vinavyotokaga vyote vinanuka tu, vinanuka tu. Ni sawasawa na mtu anayeongea ongea anakuaga wa mwisho. Angalia wanafunzi wanaofeli madarasani, wapiga kelele, wanachokonoa chokonoa wenzao, kelele kelele kelele. Lakini ukiona mtoto katulia, anamsikiliza mwalimu, anauliza maswali, anajibu maswali, unajua huyu mtoto ana akili. Kanisa, tushinde vita vya maneno. Ukipenda maneno utachelewa sana. Ukipenda maneno utachelewa. Ndio maana mimi nikienda shambani, hata nimefanya makosa kuwaaga kwamba kesho nitakuwa nitaenda shamba, siendi shamba, nitakuwepo sasa. Hello. Utashangaa kila mtu anajua baba kesho hayupo. Nimekuaga. Baba kesho hayupo. Mimi namuagaga mama Rusi, na yeye nitamuaga wakati nimeshaondoka. Anashtukia message tu inakuja, mama Rusi, shika pale madhabahuni, nimepata dharura, niko shamba, kumbe niko da. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine usiage nyumbani kwako. Sasa usipoaga ukapata tatizo, mimi sihesabiwi tatizo. Mimi najua naenda, tarudi, nitafika. Siwazi tatizo, wewe la kwako hilo. Mwambie la kwako hilo. Sikuagi kwa sababu haumo kwenye safari yangu. Na safari yangu haikuhusu. Na wewe safari yako haimuhusu mtu yeyote, ni wewe. Ili kupunguza maneno, wakati mwingine unyamaze. Kushinda vita vya maneno ni kunyamaza.
Leo Yesu ametuambia mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni, mtiini Mungu naye atawakaribia. Unamtii Mungu kwa sababu umeshampinga shetani. Tunampinga shetani kwa kuzuia maneno. Maneno ni kama njiti ya kiberiti. Ukifyatua inawaka. Alafu sasa maneno yaongezeke moto, ni lazima umwage mafuta au uongeze maji. Maneno sawa na petroli. Kwa hiyo leo tunaizima petroli yote inayowasha moto kwenye maisha yako. Maduka ya watu yameungua kwa sababu ya unashangaa. Mtu amesema neno, anaweza sema lile duka unaloliona kuna msukule mle ndani. Sema ngoja tukauchome msukule. Kumbe hamna msukule, kamuunguzia mali zake. Unajua wanaweza wakabuni vitu, wakazusha jambo kwamba mle ndani ya duka ndio maana unauza kuna msukule. Akatokea kichaa mmoja akaenda akawasha. Maneno yametengeneza msukule, msukule ambaye hayupo, baadaye wanaenda kumchoma msukule ambaye hayupo. Simesikia maduka mengine yanaungua, ni maneno tu. Watu wanapata hasara kwa sababu ya maneno. Tunawezaje kushinda maneno? Na ukiwa ni mtu mwenye maneno, huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako hata chembe, hata nini. Angalia watu ambao hawana maneno, wanawake ambao hawakai na waume zao au wenzi wao au marafiki, hawadumu kwenye marafiki kwa sababu ya maneno. Jambo moja tu, namshauri mwanamke hivi hivi, mimi hiyo sijakwaka, analipuka sasa, namwacha anaendelea na maneno yake, wewe unaendelea na maisha yako. Kelele za mlango hazimzuii mwenye nyumba kulala. Chura hata akiimba namna gani, maji ng'ombe atakunywa. Ni kweli sio kweli? Wa ng'ombe anaogopa kelele za chura. Haya, mlango ukilia, mwenye nyumba anaacha kulala. Madirisha akipiga piga makelele nalala. Upepo uvume, mimi sisikii kelele za unajikumbatia, unajifunika usingizi huo. Ukishafunika masikio tayari umepona. Leo utafunga masikio yako. Ufunge masikio. Nimetoa mfano tu wa Samia hapa. Nyewe wenyewe ni mashahidi. Hakuna rais aliyetukanwa kama Samia. Walimtukanaga Mwinyi lakini sio kama Samia. Unajua Mungu akishaamua kumpa mtu, ngoja niwaambie wapendwa, yani msipige kelele humu, msisemane vibaya. Ukimwona mtu kainuliwa, usimseme kumshusha. Mungu ndiye anayeinuaga watu kuwaweka kwenye madaraka. Hey, baba yo. Ngoja niwaambie. Mseme, msiseme, Mungu ameshasema huyu tiki, huyu ndiye. Wewe utapiga makelele, utapiga makelele. Anaendelea kula ugali wake na dagaa na samaki. Unataabika moyoni, unakonda, unapata vidonda vya moyo, vya tumbo, sijui vya nini, unatoboka toboka, unakufa. Yeye ana habari. Maneno yanabeba maisha ya watu. Nimesema mfano, yaani mtu anaweza akabeba mimba yako, akabeba kabisa mimba anatembea nayo, akabeba mume wako anatembea naye, akabeba watoto. Mimi walimsema mwanangu sana yule, nikasema mimi nitawashinda tu hawa, ni kunyama. Wamemuona karudi na mwanamke, wamemzushia hapo hapo. Sasa wewe mtoto unakuaga na akili, toka hapo, hawa wakupendi. Kwanza umesoma kuliko wao, una digrii 3. Wewe unaliona lile na digrii ngapi? 3 ziko kichwani mle, ukiliona utafikiri na digrii lile. Lakini ukimwangalia msomi, Tumharibu huyu, tumpige tu, na madigrii yake hana chochote, na wanaomsema hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yanaharibu future ya maisha ya mtu, yanaharibu maisha yako. Ukiona mme kakuacha, hajakuacha kwa sababu we mbaya. Kuna sumu zilimiminwa kwa. Mwanamke yule mchawi, wanaanza mchawi nini, mchawi kakufanyaje, lelelele. Na mwanaume kama hana akili akayabeba kwa sababu ana imani hizo za uchawi, anakuacha. Nia ya kukupenda inakufa. Yaani ile hisia na wewe inaku. Maneno yanaharibu. Yanaharibu. Kwa mfano unaweza ukawa unakuja hivi, alafu wale marafiki zako wamekaa, muone anavyotembea. Unamuona? Unamuona anavyotembea? Siku hizi kaishiwa huyo, hana kitu. Wanaanza kukusodoa, wanakusema, wanakusema, wanakusema mpaka unafika wameisha kuvua nguo, wanakuona kabisa na uchi wako. Ukikaa, hey, mwenzangu, hey, tena tulikuwa, yani usemwi. Usemwi alishakumaliza. Wamekumaliza. Hata kama walikuwa na jambo zuri la kukuambia hawakuambii, maana wamesha kutoa katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Shinda vita vya maneno. Nimesema mtu anaweza akabeba mimba yako. Wewe unafikiri umeibeba, kumbe kuna mtu anatembea nayo barabarani tu. Anaisemea. Hata zaa. Ndio maana ukienda hospitali njia inapotea. Wanasema njia hatuioni. Njia imeenda wapi? Kwani mtoto alipitia wapi? Alipitia hapo. Lakini hawaoni njia. Kwa sababu kuna mtu kaibeba. Tufanye operation. Sasa wajanja wanaanza, baba huku njia imepotea lakini sema neno. Naambia hapo umeelewa. Sasa we mama, mtoto alipitia wapi? Hapa. Aha. Sasa sukuma. Baada ya dakika moja njia inatokea, mtoto anazaliwa. So najiuliza ilikuwaje? Maneno yalifunga njia isionekane. Hakuna uchawi wa kwanza kama maneno. Maneno ndio uchawi. Maneno ndio sumu. Sumu sio ile sumu. Sumu ni ma. Hujawahi kuona mtu anakuja anamwambia mwenzie kwamba nimekuta mume wako kafanya hivi, kafanya, kaenda kujinyonga. Kilichotangulia ni nini? Maamuzi yanafanywa kwa sababu mtu amesema maneno ya kuua. Anasema mwaua. Maneno yanaua mpendwa. Maneno yanaweza kaua mimba yako, maneno yanaweza kaua ndoa yako, maneno yanaweza kaua watoto wako, maneno yanaweza kaua biashara yako, maneno yanaweza kaua kazi ya mikono yako. Ikafa. Ambia, oh, sijui nini ikawaje, ikawaje. Mtu mmoja alikuwa anamwambia mwenzie, mimi mke wangu akifanya hivi nampiga. Ah, kweli? We nenda kajaribu. Ndio maana unaona mke wangu ametulia, huwa anambonda sana, kumbe alikuwa ampigi. Kamwekea maneno ya kuambiwa, kaenda kampiga akamuua. Jamaa akacheka. Kumbe umeua. Sema uliniambia mimi nikapige. Nimepiga nimeua. Maneno yameisha. Mungu atusaidie tupone vita vya maneno. Vita vya maneno ni vibaya sana. Mtume Yakobo anasema hivi, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi, hata mwaomba vibaya, wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya mvitumie kwa tamaa.
Mwombaji yeyote sio mwenye maneno mengi. Maombi mengi hayasababishwi na maneno mengi. Ni namna gani alivyojiconnect na yule anayemuomba. Na lile hitaji lako likimgusa Mungu ambaye unamuomba, hata kama yatakuwa maneno mawili Mungu atayasikia. Lakini sio kwa sababu ya maneno mengi. Sema mpingeni shetani naye atawakimbia. Mtiini Mungu, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Hivi Mungu anaweza akakaa na mtu ambaye ana vita? Mungu anaweza akakaa na mtu mwenye wivu? Mungu anaweza akakaa na mtu mwenye chokochoko? Mungu anaweza akakaa na mtu anayechonganisha na kuvunja ndoa za watu? Mungu anaweza akakaa na mtu ambaye kutunga hila na maneno kwa ajili ya kuvunja maisha ya watu? Mungu anakaa nao. Mungu anakaa na watu wanaopenda au wanaopendana. Tuliimba wimbo, Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Mungu ni upendo. Mungu ni pendo. Mtu mwenye maneno mengi hapendi. Amejaa chuki, amejaa migogoro, anachonganisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mungu sana. Hili kanisa hili lisingekuwepo. Kulikuwa na watu walimchochea yule baba pale pale kwamba kwa sababu ndugu zako wamewauzia hawa, na wewe kazushe kesi ili na wao wakugawie. Alafu hapa si tumenunua milioni 7 tu hapa. Yule kijana tulinunua kwa milioni 5, achia 200,000. Milioni 4 na 800,000. Milioni 11 na 800,000. Yeye akaambiwa milioni 12 hapa pote na kule. Kwa hiyo na yeye wamgawie. Akaenda akapata watu. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Bundara pale na mwingine alikuwa Manase, anasali kanisani kwetu. Alikuwa kwenye kamati. Bundara na Manase ndio washauri wake. Twende mahakamani utapata hela nyingi. Mwemezi ana hela nyingi. Mzee wa watu kasikia. Kabalia njaa kibwaya mahakamani. 18, 19, 20, 21 mahakama ikaja hapo. Akasimama pale mlangoni. Hiki kipande kuanzia hapa ni cha kwangu, ili kanisa livunjwe. Hakimu akamuuliza, unasemaje? Hivi kanisa la Mungu linavunjwaga kwa sababu ya mtu? Yani huyu akasema mimi sijuagi huyu. Akasema huyu ni mwalimu wa shule, sio mchungaji. Ndivyo nilivyokataliwa. Nikasema haya. Mimi sijakanyagaga mahakamani, sikwenda mahakamani. Walikuwa naenda wenyewe walioniuzia na kijana wangu mmoja nilimtuma, sikwenda. Hakimu akasema hana haki. Kanisa pote hapa ni mali ya kanisa. Pumbavu sana huyu. Unashawishiwa na watu. Leo Bundara amesha kufa, Manase amesha kufa. Haya, watoto wake wamemshauri hapo kwamba nenda kajenge banda ili wakupe hela milioni 20. Wakanaambia hivi, kwa sababu wamefanya fujo na ulitaka umpe kahela yako kwenye mawe, mwache. Maisha. Ngoja nikwambie, angenisikiliza mimi, nilimshauri hivi, chukua milioni 5 kwa sababu mawe yale ni ya kwako. Sawa, mahakama imekunyang'anya haki, lakini mimi siwezi kukunyang'anya mawe yako, chukua milioni 5. Wakapata sasa. Utapata milioni 20. Leli baba lina hela. Si unaona ametengeneza na barabara. Hey, anazo, mimi nazo hizo hela za kulipa milioni 20. Ni kidogo kidogo, mfuko mmoja, mawe mawili matatu, najenga kwa akili. Sijengi kwa sababu na pesa. Wanaongea vitu vingi, wanaweza kukuua hivi hivi. Maneno yanasababisha watu wauawe.